Hadithi ya Thauban maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, rawahu Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajul, dinari iliyo bora zaidi anayoitoa Muislamu. Akaanza kupanga Mtume hii orodha, hii order sequence imepangwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Msikize kwa makini. Asema kwanza, dinarun yunfiquhu ala iyali, dinari iliyo bora zaidi anayoitoa Muislamu ni dinari ambayo Muislamu kwanza anaitoa kwa iyali. Yani man iyal, cha kutaja mke wake na watoto wake, wa man tajibu alayhi nafaqatuhum, na wale ambao anawajibika Muislamu nafaka yake. Hiyo ndio dinari bora zaidi, namba 1 hiyo. Pili, wa dinarun yunfiquhu ala dabbatihi fi sabilillah, namba 2, na dinari ambayo Muislamu aitoa juu ya kipando chake ambacho anakitumia fi sabilillah. Wanazuoni wakafasiri maana ya fi sabilillah, yani jihad fi sabilillah. Wakati wa zamani walikuwa ni farasi na ngamia wanatumika katika fi sabilillah. Yule farasi ambaye unayemwandaa fi sabilillah, sasa yale mahitaji yake ambayo wewe wamsimamia, chakula chake na kadhalika na kadhalika, na yale mavazi yake na nguo zake na zile silaha ambazo unazomwekea yule farasi na vile vipando unavyomwekea, hii ni mali ambayo Muislamu anahitaji kuitoa juu ya yule farasi anayetumika fi sabilillah. Hii dinari ya pili ndio dinari katika orodha aliyoipanga Mtume alayhi salatu wasalam, ndio bora zaidi baada ya dinari anayotoa Muislamu ala iyali. Wanazuoni wengine wakasema hili tamko la fi sabilillah shamilatun wa ammatun fi kulli ta'a. Wakasema wengine si fi sabilillah bi maana jihadi peke yake, inaingia katika taa yoyote. Yani dinari anayoitumia Muislamu katika kipando kinachotumika fi sabilillah bi maana jihad, au fi sabilillah bi maana taa, kwa maana ya taa, taa ya aina yoyote. Vipando vya zamani farasi na ngamia, leo tuna magari ambayo magari haya yanachukua hukmu madha, hukmu aljawad, hukmu alfaras walba'ir, hukumu ya farasi na wale ngamia. Leo tunachukua hukumu hii ya magari. Kwa hivyo kadhalika ile gari linapoandaliwa katika jihadi fi sabilillah, linaposimamiwa ili kupigana kwa ajili ya Allah azza wa jalla, inaingia katika hukumu hii. Au kwa ufasiri wa maana nyingine ya wanazuoni, fi at-ta'ati 'amatan, yani katika taa umuman, fi sabilillah jihad khususan, na katika taa umuman, katika taa yoyote ile. Yani kwa matumizi ya zamani ngamia au kumtumia Muislamu kwenda katika taa ya Allah azza wa jalla, kwenda katika da'wa fi sabilillah, kwenda kusomesha watu ilmu ya kitab Allah azza wa jalla wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, hadhi taa. Sasa kile kipando, yale mahitaji yake, ile dinari inayotumika katika yale mahitaji ndio dinari iliyo bora zaidi. Kwa ufahamu wa kileo, yani masarifu anayotumia Muislamu katika gari lake kulitia mafuta, unakwenda katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuja katika darsa hapa kusikiza ilmu, kusikiza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusoma hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam, ulitoka utokako kule na gari lako, au ulitumia kipando na nauli, ulikuja na tuktuk, ulikuja na bodaboda, ulikuja na gari. Haya ni matumizi. Sasa ile dinar alladhi yunfiquhu arrajul ala dabbati, kwa kile kipando chake, hiyo ni dinari bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya dinari anayoitoa Muislamu katika ahli yake. Imeeleweka ya ikhwan? Hii kwa ufasiri wa kwamba hii fi sabilillah bi maana taa, wa hadha tafsir sahih kwa wanazuoni, kwa sababu fi sabilillah yashmal jamia taat bima fiha aljihad. Dinari ya tatu ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa dinarun Yunfiquhu ar-rajulu ala ashabihi fi sabilillah. Na dinari ya tatu ni dinari anayoitumia Muislamu, anayoitoa Muislamu kwa marafiki zake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake fi sabilillah zile zile mbili tumezitaja. Ya kwanza bi maana al-jihad, kwa maana ya kwamba unatumia dinari nyingine ya tatu katika kuwasaidia rafiki zako, masahibi zako, ili kwenda katika jihad fi sabilillah. Wewe unacho, wengine wenzako hawana. Wewe umpungukiwa na nini? Mimi napungukiwa na silaha. Shika, nenda kanunua silaha. Litujahida fi sabilillah, twende tukapigane fi sabilillah. Wewe umpungukiwa na nini? Sina chakula katika safari, nenda kanunue chakula na kinywaji. Twendeni fi sabilillah. Ukaitumia dinar ala ashabika fi sabilillah, hiyo ni dinari ya tatu, afdal inda Allah jalla jalaluhu. Tafsiri ya pili, fi ta'ati amma, katika taa zote, kwa maana ya kwamba taa zingine hata kadhalika da'wa fi sabilillah naw' min anwa' al-jihad, ta'lim al-ilm an-nafi', ilmu inayotoa watu katika ujinga, inayotoa watu katika dhulumati shirk, inayotoa watu katika dhulumati al-jahl, dhulumati al-bid'a, ila as-sunnah, ila at-tauhid, ila ma'rifati Allah azza wa jalla wa rasuli. Hadha naw' min anwa' al-jihad fi sabilillah. Dinari inayotumika katika njia hii kadhalika min afdal ma yunfiqu almuslim. Hii ni ya tatu katika dinari bora ambayo Muislamu anaitoa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni dinari unaitoa kwa marafiki zako ambao unakuwa nao katika taa, uko nao katika taa. Twende tukasome ilmu fulani pahala fulani. Mimi leo sina nauli, mimi nitakusimamia. Twende tukasome. Hadha dinar tunfiquhu ala sahibika fi sabilillah afdal inda Allah azza wa jalla. Rakam 3. Hii ni nambari ya tatu. Fi ta'lim al-ilm, fi talab al-ilmi, fi da'wa fi sabilillah, na kadhalika na kadhalika, jamii ta'at. Kwenda katika al-amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Kuna munkar pala fulani, panahitajika kutoke kikosi cha Waislamu vibarobaro wende wakataze ule munkar. Kunahitajika mali ya kipando, kunahitajika mali juu ya wale watakaokwenda kuifanya ile kazi. Kwa hivyo kutoka Waislamu nyinyi hamwendi, kwa hivyo kuna watu wanakwenda kuifanya ile kazi, wasimamieni kwa muktadha wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwasimamia katika hali hii min afdal ma yunfiquhu almuslim fi sabilillah, kwa hii orodha ambayo ameipanga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika tunarudi katika ile ile faida ambayo tumeitaja, inda tazahumi wujuhi nafaqat, pindi njia za kutoa nafaka zinaposhikana, zinapogongana pamoja, basi Muislamu achunge orodha hizi zimepangwa. Dinari ni moja peke yake, utaitoa wapi? Ala iyalik. Dinari ni mbili, moja imezidi, ya pili utaitoa wapi? Ala dabatika fi sabilillah. Dinari ni tatu, moja umeitoa kwa ahli, mbili zimezidi, ya pili itakwenda ala daba fi sabilillah, ya tatu itakwenda ala ashabika fi sabilillah.